Wa habari linahusiana na kampeni. Nyinyi mmekuwa wadau wetu kwa muda mrefu na tunadhani ni sehemu muhimu. Tunafahamu madhira mnayoyapata kutokana na sheria kandamizi. Tunajua hali yenu ya ufanyaji kazi ni ngumu, lakini mpaka sasa mmekuwa mkiendelea kujitoa na kufanya kazi yenu mbali na ugumu wa hayo mazingira. Chama wakati huu wa kampeni, na mimi kama meneja wa kampeni nimeandaa mazingira mazuri ya kufanya kazi nanyi, hasa kuwapa taarifa. Ratiba yetu ya kampeni itatoka kesho, ilikuwa itoke leo, lakini kutokana na hizi figisu zilizofanyika, kuna baadhi ya maeneo, kwa sababu tulipanga tufungulie kampeni zetu kusini, na hapa nimeshataja majimbo ya Ruangwa, Mtama Nachingwea na mengine ambayo ni key kwetu tulikotaka tufanye kazi immediately baada ya ufunguzi, tujikite huko. Kwa vile wagombea wake wamewekewa mapingamizi au hawajateuliwa na tunapambana, tunataka tuone mpaka kesho jioni hali itakuwaje, ili tuone kama tunaendelea na hiyo ratiba kwa namna ilivyo au tutataka mabadiliko kidogo, ili tuyapeleke tume wayapitishe, alafu tukiitoa iwe ya uhakika zaidi. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini pili, tumeandaa utaratibu. Sisi kila siku ya Mungu tutakuwa tunaongea na waandishi wa habari, au moja kwa moja kama hivi mlivyofika, au kwa kutoa briefs. Kila siku tutakuwa tunatoa, kama sio za kugawa kwenye vyombo vya habari na kupigia simu kukutumia, tutaziweka kwenye handles zetu na handles zote za viongozi. Lakini pia tunatarajia kuzindua ilani siku ya Jumapili, na tutakapozindua ilani tutazindua na website yetu ya kisasa kabisa ambayo kila siku itakuwa inajazwa taarifa. Kwa hiyo kama tukikupigia simu unaweza kwenda kuipakua kwenye website yetu, lakini handles zetu za chama, Twitter, Facebook na kila kitu itakuwepo. Kuverify kama ni sahihi, you just have to go through hizo. Take time. Ukiona haiko kwenye website, haiko kwenye account handle ya chama yoyote, au haipo kwa kiongozi wa chama kwa maana ya mwenezi, mwenyekiti, makamu, wote itakuwa zinakaa, unaweza ukawa na mashaka na ukatupigia simu moja kwa moja kuuliza masaa yote. Mtu wetu wa habari Arodia atawapatia namba za simu na mimi mwenyewe namba yangu ikiwemo. Muda wowote muulize chochote. Lakini pia kama mna program huko kwenu, muda wowote mnaweza mkanialika mimi au kiongozi yeyote aje afafanue lolote lile mnalolihitaji, au na sisi tukiwa na yetu tunaweza tukawaomba. Kwa hiyo msisite kutupokea. Mpaka sasa uhusiano wetu ni mzuri, unaendelea vizuri, na tunaomba kwa kipindi hiki tushirikiane. Asanteni sana, na kama kuna maswali naomba.